Shukran sana Auma Evans. Kwingineko, vyuo vikuu nchini sasa vimehimizwa kuchukua hatua katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Wataalamu wa mazingira pamoja na wasomi sasa wanasema kuwa iwapo taasisi za elimu ya juu nchini hazitachukua hatua madhubuti katika kuhifadhi mazingira, ikiwemo mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kwa kupanda miti takriban bilioni 15, huenda zisizae matunda. Haya yanajiri huku ripoti zikionyesha kuwa taifa linapoteza takriban shilingi bilioni 900 kila mwaka kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii hapa ni taarifa kamili kutoka kwa mwanahabari wetu Yvonne Kemuma.
Vyuo vikuu nchini vimehimizwa kuchukua hatua madhubuti katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, janga ambalo linaendelea kugharimu taifa mabilioni ya fedha kila mwaka. Tayari taifa linapoteza takriban shilingi bilioni 900 kila mwaka kutokana na ukame, mafuriko, uhaba wa chakula na uharibifu wa miundombinu.
We have a role, and I believe that Africa is not a problem to be solved. No, it is not. Africa is the solution that is waiting to be had.
Wakati serikali ya Kenya Kwanza inaendeleza mpango wake wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032, wasomi sasa wanatahadharisha kuwa juhudi hizo huenda zisifaulu endapo taasisi za elimu nchini hazitaunga mkono juhudi hizo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa taasisi ya uendelevu na tabia nchi katika chuo kikuu cha International Leadership, mtaalamu wa mazingira Daktari Kalua Green alieleza kuwa taasisi za elimu ya juu hazifai kubaki katika hali ya kutizama na kukagua.
Look at our universities, total mess, most of them. The ones that you'd expect that they have everything that would take this country to the next level. They have forgotten that we are in a time of crisis.
Makadirio yanaonyesha kuwa hasara hiyo inaweza kufikia shilingi trilioni 15 kufikia mwaka 2040.
If over the next 15 years nothing is done and nothing changes, we are looking at a loss of 15 trillion Kenya shillings. May sound just a number, but I dare say that this is enough to transform our entire nation.
Kuna wito pia wa kuanzishwa kwa programu maalum za kitaaluma kuhusu tabia nchi ambazo zitawapa vijana maarifa ya kutengeneza suluhisho zitakazoifaa nchi. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.
Na baada ya taarifa hiyo ya Yvonne Kemuma, niruhusu nichukue pumziko.